Kana kuna viumbe wavivu na walegevu. Ukimpa keyboard mwezi mmoja ukija imeng'oka batani zote. Sema amina wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa la Presbyterian linasema hao ndio wale wanahitaji maximum supervision, wanahitaji kupewa uangalizi mkubwa sana. Ukimkabidhi kikundi wiki mbili kimesambaratika. Ukimkabidhi praise and worship, kikundi cha kusifu na kuabudu, baada ya wiki mbili ni kisifu cha ni kikundi cha majungu na chawa wa kusifiana. Wamekasirika. Sema amina wewe. Akaja huyu kiumbe mzembe na mvivu, alipokuja akamtwanga huyu bosi mpasho, akamwambia, Bwana, nilikujua wewe umtu mgumu. Hivi fikiria unamwambia bosi hivyo. Wanasema bosi anuniwi. Jaribu kumnunia bosi kama utaishi Dar es Salaam. Sema amina we. Anamwambia bosi, wewe umtu mgumu, nalijua ya kwamba wavuna usipo panda, wakusanya usipo tawanya. Nikaogopa ile moja ulionipa, nikaifukia mchangani, chukua iliyo yako. Bosi akakasirika, akasema, wewe ni mtu wa namna gani? Si bora ile ya kwangu niliyokupa? Kwa sababu huyu bosi alikuwa na elimu ya uwekezaji, akumpa akae nayo. Mungu Baba yetu ana elimu ya kuwekeza kwenye maisha yangu na ya kwako. Hatukuja duniani kama chupa ya pombe inayoitwa John Walker. Hukuja duniani ukiwa mtembezi. Umekuja duniani ili Mungu afaidike na kila alichoweka humu ndani. Mwambie jirani yako, usiwe John mtembezi, ukuja kutembea duniani, umekuja kufanya kazi. Sema amina wewe. Akasema, wewe mtu ni heri nilichokupa ungekipeleka kwa wale watoao riba, ningepata yangu na iliyo faida yangu. Akasema, mkamateni, mnyang'anyeni hiyo alionayo, mumpe huyo mwenye 10. Alafu akatoa fundisho. Akasemaje? Akasema fundisho hili, akisema, kwa maana mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini yule asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Muulize jirani yako, unacho ama ulishanyang'anywa wewe? Mkazie jicho, muulize jirani, unacho ama umeshanyang'anywa? Ukiona hana ujasiri wa kukuangalia, tambua alishanyang'anywa siku nyingi, kabakia na uzoefu tu, lakini alisha Kuna wengine hata tuko kwenye ibada hapa ananena kabisa kwa lugha rikasa, lakini ukisikiliza yani kavu, alishanyang'anywa siku nyingi. Yani unanena kwa lugha mpaka watoto wanakuigiza. Yani toka ulipookoka ile ya kwanza ulianza na ta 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 ta, huko kwenye wokovu kwa miaka 20 tu ni ta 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 sigari. Unamkuta tangu alipookoka lugha ni ile raba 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 raba. Lini utavaa buti kila siku raba tu raba raba raba? Tukiokoka tunaongezeka. Sema amina we. From tata mpaka lugha za malaika. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu wapendwa, kupitia andiko hili asubuhi ya leo tunajifunza ya kwamba Mungu Baba yetu katika ufalme wake, kila mtu aliyemleta hapa duniani hajamtupa ama kumtenga. Kila aliyekuja hapa duniani, Mungu kuna kitu cha thamani ameweka ndani ya mtu. Kila aliyeletwa mahali hapa, Mungu kuna kitu cha kipekee na cha tofauti ambacho ameweka ndani ya mtu. Nataka niseme Mungu Baba yetu ameweka chini ya uangalizi wetu vipaji.
Vipawa, karama, rasilimali, huduma na vipaji vya namna tofauti, na Mungu hajaviweka hivyo vitu kwenye maisha yetu kwa hasara hasara, hapana, bali Bwana ameviweka ndani yetu ili vipate kuleta faida katika ufalme wake, na Mungu anatupatia vitu hivyo kwa kadiri ya uwezo tulionao kila mmoja. Neno linaonyesha ya kwamba katika vingi ama vichache tulivyopewa, kama hatuvitendei kazi hivyo Mungu ambavyo ametupa, tujue ya kwamba tunafanya hivyo kwa kutokujua ya kwamba siku moja yale tupatia atakuja kutaka hesabu ya kila alichokupa. Sema amina. Inawezekana wewe si mhubiri kama mimi, lakini kuna kitu Mungu amekupa. Kwa maana ukuja duniani kama chupa ya pombe inaitwa John Mtembezi, Johnny Walker. Wewe ukuja duniani kuwa mzururaji. Kuna kitu Mungu kaweka. Hicho alichokupa Mungu anataka ukitendee kazi, kwa maana kuna siku atakuja kuhitaji hesabu ya kile alichokupa. Na kuna watu wanaishi kiasara, kwao itakuwa huzuni, kwa maana atakapokuja na kutaka hesabu ya kile alichowapa atakuta kabisa hakuna walichofanya kwenye maisha haya, hakuna manufaa wala faida walioleta katika ufalme wa Mungu kwa kile walichopewa. Nataka niseme kuna watu wamepewa sauti nzuri ya kuimba, lakini Mungu hafaidiki na hiyo sauti waliopewa. Kuna watu wako kwenye mabenchi wana sauti nzuri, lakini umuoni Voices of Hope, umuoni district ikiimba, umuoni wakaambia leo wamama wote wapite tuimbe, umuoni leo baba wote wapite tuimbe, umuoni. Sema amina wewe. Kuna watu wamepewa kazi na Mungu. Si kila mtu ana kazi kama ulionayo. Maandiko yanasema asiyefanya kazi na asile. Wewe unakula kwa sababu Mungu amekupa kazi. Kuna wengine wana kazi, lakini kazi walizopewa Mungu hafaidiki na hizo kazi. Kuna watu wamepewa fedha. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Zakaria 2:8, anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Waweza kufikiria ni zako, lakini kuna Mungu anayesema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi, aliyesema katika Mhubiri 10:19, na fedha huleta jawabu la mambo yote. Kuna watu wamepewa fedha na Mungu, lakini Mungu hafaidiki na hizo fedha zao. Sema amina. Ndio wale unaowakuta na haya Papa Mukulukulu, hey, yani anazirusha kabisa ukina Papa Mukulukulu. Si tunaonaga eh? Papa Mukulukulu, hey, hey, papa nani? Si papa nani? Eh. Lakini kanisani akija anatoa vichwa vya marehemu. Fedha kamili kwa malipo ya 10,000, fedha halali kwa malipo ya 5,000, anatoka kina Papa Mobimba. Papa Mobimba. Kanisani akijua kichwa cha marehemu. Ndio maana wanatuchania mifuko ya sadaka kila leo. Kwa maana akija ni vile vichwa vya marehemu. Vyuma, coin. Sarafu ya kichwa cha marehemu Nyerere 100. Sarafu ya kichwa cha marehemu Karume 50. Sarafu ya kichwa cha marehemu Nyerere 200. Sarafu ya kichwa cha marehemu Karume 500. Lakini fedha halali kwa malipo ya wakina Papa Mobimba, Papa Mlukukulu ndo zinatolewa huko. Mungu anafaidika nini na fedha yako? Pesa aliyokupa inamfaidia adui na maajenti wake, haimfaidii Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni maombi yangu kwa Mungu, kila jambo zuri alilokupa kwenye maisha liweze kuleta faida na manufaa katika ufalme. Ukimshukuru Mungu kwa yale aliyokupa, nasema Mungu atukuzwe sana, kwa maana kuna watu waliopewa na Mungu na wanavitendea kazi vile walivyopewa, vinaleta faida na manufaa kwa huyu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amina wewe. Kupitia andiko hili linatujulisha kwamba Mungu hapendezwi na watu aliowapatia vipaji, karama, rasilimali, huduma na vipaji mbalimbali ambavyo hawavitendei kazi. Watu wa namna hiyo anasema watanyang'anywa. Sema amina wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Mke wangu aliwahi kunishuhudia mwaka mmoja, akaniambia kule kwao Meru Siha kulikuwa na dada mmoja alikuwa soloist wa kwaya na sauti nzuri kama ya Bebe, kama ya Agnes, kama ya Glory na Maria, sauti nzuri, soloist wa sauti ya uongozaji, na akijua kwamba akikosekana yeye kwaya haina kitu. Siku moja wakaalikwa sehemu kwenye safari ya ziara ya uimbaji, kafanya mazoezi na wenzie kabisa, kamaliza mazoezi Jumamosi amemaliza, kesho asubuhi tunapanda gari tunaenda Moshi kwa ajili ya kuimba kwenye kanisa kubwa. Soloist asubuhi asema mimi siendi, koo linanisumbua, si endi koo na wenzie akamwambia, jamani jikaze tu, bora unavyoongea unaweza je, jikaze wewe, tunajua. Sema msinizingue mimi, koo linaniuma. Watu wakaondoka, mioyo imeshuka, wanaanza kutafuta na watu wenye sauti ya 800 kama yangu. Akapambiza soloist, wakamwambia Bwana, wakaomba akasema, Mungu, hii ni kazi yako, sisi ngoja twende. Wakaenda. Yule dada alikuwa umwi na koo, na anasema tangu siku hiyo koo likamsumbua, akapatwa na kansa ya koo, kwa sababu alichopewa alikataa kitumike, kwa sababu wengine hawana, yeye anayo. Tusiokuwa nayo ni kwa kadiri ya uwezo. Mungu alijua Msamila hata jibaraguze vipi. Kuna studio fulani ipo Kimara, jamaa mmoja anaitwa Furaha na studio yake Kimara, anatuambiaga na mke wangu anasema kuna wengine wanakuja kurekodi hapa, yaani anarekodi, nasema hii anayorekodi atasikiliza yeye na mke wake tu chumbani, kwa sababu hawezi kusikika na mtu mwingine, kwa sababu sauti yake ya 890 kama yangu. Huyo kwa kadiri ya uwezo hana, lakini wewe mwenye uwezo kitumia ulichopewa. Mchungaji anaitwa Reverend Peterson Muridhi aliyehudumu hapa akaniambia kuna mama mmoja alikuwa na karama za maongozi, kikundi chake kila mwaka kinamchagua, yani anachaguliwa ile PCEA wanaosema 3 years rule, miaka yote mitatu atachaguliwa yeye. Ukija mwingine atapumzika mmoja, ikija anapota mitatu. Alipoona kwamba oh, tayari sasa there is none like me, hakuna mwingine kama mimi, kachaguliwa mwaka kwanza pesa, mimi sihitaji tena uongozi, bora nipumzike tu. Sihitaji watu, jamani jamani jamani, mimi nipumzike tu. Mbona mimi mwaka labda mwakani, mwaka huu nipumzike. Sema haya bwana, waleteni wengine ambao ni viongozwa, sio viongozi, lakini twende tu na kiongozwa. Kwenye Kiswahili hakuna hilo neno, lakini Kikuyu ndio lipataga huo msamiati. Kumbe kuna mutongori na mutongorio. Wakatafuta kiongozi, kwa sababu kiongozi kakataa, anataka apumzike mwaka huo. Unaambiwa alipochaguliwa kiongozi yule, Mungu alimpa yale mapumziko ya kitandani ya ugonjwa mwaka mzima, bed rest. Sikataa kupumzika. Mungu akamwambia pumzika kitandani sasa. Mgonjwa mahututi kitandani mwaka mzima kwenye bed rest. Ule mwaka aliotaka apumzike wa Presbyterian mwezi wa 10 ndio Uchaguzi mwezi wa 10 mwishoni, kazini anaingizwa. Yaani kazi anaingizwa yeye kitandani mpaka mwakani mwezi wa 10 inaisha mzima wa amani, anakubali tena kufanya kazi ya Bwana. Sema amina wewe. Nasema mtu wa Mungu, ukikataa kutumika, tambua unajiweka kwenye mazingira ya kupumzishwa na Mungu. Na anaweza kukupumzisha kwa ugonjwa ama ukadedi kabisa. Maanake wanaoamua rest ni watu gani? Rest in peace. Ukitaka usife, beba majukumu. Sema amina we. Nikiwaonaga wazee wangu kama kina mama Mtawali, kina mama Enedi Msuya, nasema hawa wanasema Bwana tunataka kuishi. Sema amina we. Wanatena wana majina wanasema retired but not tired. Nasema mimi nimechoka siku hizi. Hata kanisani kina Mary msinisumbue kanisani ama nini. Kina dada msinisumbue. Bwana we, ukifika hapo umetaka kupumzika. Ni maombi yangu kwa Mungu, ukitumia Mungu alichokupa. Sema amina wewe. Ukijiweka kwenye mazingira ya kutokukitumia kila ulichopewa, unajiweka kwenye mazingira ya kunyang'anywa kile kitu kizuri Mungu alichoweka ndani mwako. Nataka niseme ndugu zangu, katika ufalme huu kanuni ni hiyo ya kwamba kila ulichopewa usipokitumia unanyang'anywa. Ngoja nikwambie ndugu zangu, kuna watu katika ufalme huu wa Mungu wanaishi kwa uzoefu, lakini walishanyang'anywa siku nyingi. Anabaki tu story story. Mimi zamani mimi nilikuwa nikiimba watu wanajazwa na roho, si utani, wana vibrate. Mimi zamani kwenye sifa, kwenye kigosho nilikuwa ninaruka, si utani. Sasa hivi hakuna kuruka. Mimi zamani nilitoa pepo wengi. Hakuna kitu kinachomuuzi Mama Samila kama hicho. Zamani nilitoa pepo wengi. Mimi zamani nilihubiri. Tuhitaji ya zamani. Wewe ni kiumbe mvivu na mzembe. Tunataka sasa unafanya nini kwa kile Bwana alichoweka ndani mwako? Jina la Bwana libarikiwe. Ni maombi yangu kwa Mungu akupe moyo wa toba ili arejeshe vyote vilivyopotea maishani mwako katika jina la Yesu aliye hai. Nasikia kuitwa na sauti yake.
Anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe,
Nikurejeshe, nikurejeshe.
Baba,
Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe,
nikurejeshe, Baba,
nikurejeshe.
Baba,
Anasema njoo kwangu nikurejeshe,
nikurejeshe,
nikurejeshe, nikurejeshe.
nikurejeshe, Anasema
Anasema njoo kwangu nikurejeshe,
oh, nikurejeshe,
nikurejeshe, nikurejeshe.
nikurejeshe, Anasema
Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Ni maombi yangu kwa Mungu akurejeshe, na ni moyo wa toba tu unarejesha. Jina la Bwana libarikiwe. Nilishakuwapaga ushuhuda za Mama Msamila nikiwa Mbweni, mambo makubwa ya ajabu yanafanyika, wanaletwa mpaka vichaa, wanafunguliwa usiku nalala. Wakati mwingine unakuta mtu anakuja, unaamshwa, baba anakuja mpaka kasahau kuvaa kanzu, kumbe kavaa dela la mke wake. Wanakuja, shida zimetokea huko mtaani, unaletwa kwenda kuhudumia watu.
Nalala usiku sana, naamka asubuhi sana kwa huduma. Siku moja nimekaa sebuleni, namwambia mke wangu, jamani kazi inachosha, sipati muda wa kupumzika. Ukiwa na mke mwinjilisti wakati mwingine unaweza ukaongea lakini ukachapwa dongo si la kawaida. Akaniambia, kama unataka kupumzika, kuna watumishi Mungu kawaweka ambao wanatamani kutumiwa na Mungu kama wewe. Unataka kupumzika? Haya baba, pumzika. Ndugu yangu, asubuhi yake hakuna mtu. Nimeenda kanisani wiki nzima hakuna mtu hata huyu. Kama niliwaambia msije, msije, mnanichosha, nataka nipumzike. Nimekaa na kukaa, vipi, mbona mimi sasa nina kitu ndani nahitaji kuhudumia watu hawapo. Narudi naambia bwana, mama, yani leo sijui siku ngapi hakuna mtu hata huyu. Akaniambia, si ulisema unataka kupumzika? Nilikuwa nikamwambia Mungu, unirejeshe, unirejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nilipoingia kwenye toba tu wanaanza kuja tena. Sema amina wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu wapendwa, Mungu Baba yetu wa mbinguni ni Mungu wa promotion. Ni Mungu anayezidisha na kuwainua wale wanaovitumia vichache ama vingi waliopewa. Hawa watu walichopewa waliporejesha ya kwamba wamekifanyisha kazi, maandiko yanasema huyu Bwana akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nami nitakuweka katika mengi. Katika kutumika Mungu anaongeza. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi ni maombi yangu kwa Mungu, wewe unayetumika na karama yako, unayetumika na muda wako, Mungu wa mbinguni akuongezee. Mungu wa mbinguni akuzidishe. Mungu wa mbinguni akuzidishe. Wewe unayetumika na fedha zako kwa ajili ya kazi ya Mungu, Mungu wa mbinguni akuzidishe, afanikishe kazi zako na biashara yako. Unayetumika kwa muda, unayetumika kwa maombi yako kwa ajili ya kanisa hili, Mungu wa mbinguni naye akutane na mahitaji ya moyo wako katika jina la Yesu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Nampenda mtu mmoja anaitwa Michael Jordan, nguli wa basketball. Alisema hivi, if you do the work you get rewarded. There are no shortcuts in life. Jina la Bwana libarikiwe. If you do the work you get rewarded. There are no shortcuts in life. Akimaanisha ya kwamba kama unafanya kazi unapata thawabu, kwa maana hakuna njia ya mkato katika maisha. Katika maisha hakuna njia ya mkato. Katika maisha ni kuwajibika. Katika maisha ni kujituma kwa kile Mungu alichokupa. Watu wengi kwenye maisha wanataka mambo mepesi, na ndio maana wamejichelewesha sana kwenye maisha. Ukitaka mambo makubwa, iwajibishe. Wanangu wakijaga wananiambiaga, baba, yani nikichukua mchepuo fulani naambua mgumu sana, nataka mchepuo mwepesi. Nawaambia hivi, na kwenye maisha mtakuwa rewarded kwa mambo mepesi na madogo madogo. Nikamwambia yale magumu hayo ndio wengi wanayakimbia, lakini hayo ndio wakiitwa kwenye interview, anasema tumefanya interview mara kwanza hatujampata, lakini kina Glory mkitaka mepesi, mimi nataka SHG, nitaje HGL, HKL, sorry, Kiswahili na language mepesi mepesi. Ile ngumu inaitwaje? PCM, ambayo kila mmoja baba PCM, baba unang'ang'ania nini mimi mwenyewe sasa. Na kwenye interview njoo hao unasema wa HKL, unakuta wanakuja mpaka wanasimamishwa getini, basi mnatosha, maana huko ndani hakuna nafasi. Nasema hapa kuna ibada, kumbe watu wa mambo mepesi wamejazana kibao.
Lakini itisha wale waliokuwa wanapiga msuli kwenye hizo interview, wakiitishwa ni wachache tu. Sema basi nyinyi nyote mmepita. Kwa maana wanajulikana kwamba wamekuwa trained kwenye mambo magumu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mwingine anaitwa Pierre Corneille anasema maneno haya, anasema the greater the effort, the greater the glory. The greater the effort, the greater the glory. Glory ubarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ya kwamba juhudi kubwa zinapelekea utukufu mkubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa mtu wa Mungu, usifiche karama Mungu aliyokupa. Hapana, niseme katika maisha mambo makubwa yanatokana na kuwajibika kwa kiwango kikubwa. Nataka niseme katika maisha, ukitaka kufanikiwa kiroho, jifunze kuwekeza. Huyu mtu aliwekeza, akaweka talanta 5 kwa mtu mmoja, akitarajia faida ya talanta 5. Akaweka tena talanta 2 kwa mtu mwingine, akitarajia kupata tena talanta nyingine. Lakini kwa kiumbe mzembe na mvivu, alipoweka kwake akaifukia wapi? Mchangani. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ukitaka kuongezeka kimaisha, kiroho na hata kiuchumi, wekeza. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikwambie ili uongezeke kifedha, tambua fedha ina matumizi matatu, nayo ni nini? Kula, hifadhi, wekeza. Kwa Kigogo, spend, save, invest. Jina la Bwana libarikiwe. Na kuombea kwenye maisha, usio tu mtu wa kula kula tu. Fedha yako haipo tu kwa ajili ya kutupia kupeleka pwani. Hapana, fedha yako unakula, unasevu na unawekeza. Hiyo ni nidhamu kwenye maisha. Haipimwi kwa vingi, hata kwa vichache ulivyo navyo. Mimi maisha ya kula na kuhifadhi yalianza na mke wangu tangu tulikuwa tunapewa na St. Columbus 80,000. Sema amina. Tulikuwa hatuendi sokoni. Hapa tunapoenda sasa panaitwa wapi? Panaitwa Namanga pale kwa TX. Tulikuwa sokoni tunaenda Kariakoo, Shimoni, sio huku juu, huku juu tunasema hapa hapana. Tunashuka kule chini kunaitwa wapi? Shimoni. Nyanya za huku juu tukiziangalia tunasema hizi tutakula na tutasevu hata shilingi. Tunaenda wapi? Shimoni. Sasa usiniulize dagaa tulikuwa tukinunua tunawafanyaje. Hiyo siri yetu. Kama leo tulikuwa tunakula viwiliwili, kesho tunakula vichwa, ni mimi na mke wangu. Lakini kanuni ya kula, kuhifadhi na kuwekeza ni ya maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Popote yale machache Mungu aliyotupa kuongezeka, hiyo ni kanuni yetu. Tukipandishwa tunajitahidi tuishi sawa na kipato tunachoishi, ili tuseme mwingine akipewa 400,000 na matumizi nayo juu 400,000, yote yale asibakize hata chembe. Mtu mmoja akaja akamhubiria mke wangu, kwa sababu tuko Masaki, akamwambia mke wangu, kaiangalia menu mezani akasema, na wewe Mrs. Mchungaji, bwana hapana bwana, Mungu akikupandisha na wewe panda. Ambia akili matope, sio sisi. Tunajua leo tunakula, tuna save na nyingine tuwekeze, kwa sababu maisha yana leo na kesho. Sema amina wewe. Mwambie jirani yako kula na kuwekeza. Mwambie tena jirani, kula na kuwekeza. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu mtu alikuwa na elimu ya kuwekeza, ndio maana akamwambia yule kiumbe mzembe na mvivu, kwa nini fedha yangu niliyokupa usingeiweka kwa watu hao riba, ili nikija niipate iliyo yangu? Yeye akaifukia ardhini.
Ndugu zangu wapendwa, niseme matajiri wanaoingiza mamilioni ya fedha ya faida ni wale wanaochukua hatua. Hatua gani? Inaitwa risk taking. Matajiri wanaofanikiwa katika maisha ni wale wanaohatarisha fedha zao ili ziongezeke. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka kufanya biashara, sina mtaji, nalipo 400,000. Hiyo hiyo 400,000 ihatarishe kwa vidogo unavyoweza ili ilete. Jina la Bwana libarikiwe. Faida unazozipata watu, mtu mmoja akasema life is all about taking risk. If you never take a risk, you will never achieve your dreams. Sasa maisha ni kuhatarisha. Kama huwezi kuchukua hatua ya kuhatarisha, huwezi kuzifikia ndoto za maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Unataka kutengeneza 2,000, hatarisha 1,000 ili kuletea nini? 2,000. Hey! Tumekutana wanangu, niliwahi kuwafundisha hii kitu. Ni wajasiriamali, muulize mke wangu. Wakirudi likizo, wanajuaga baba anakujaga na soda nyumbani, wanaenda kununua soda, wanaziweka kwenye deep freezer huko. Yaani baba, unataka soda? Usihangaike, zipo 200,000. Pesa nunua 1,000. Wanaitaka 200. Na mimi kwa sababu ni kanuni naipenda ingie, nawaungisha. Wakienda likizo kwenye akaunti zao wanashindana. Sasa shule ndio kila mmoja ana akaunti. Wanaotumiwa shule, na nawaambia hivyo, kanuni ni hiyo. Save, spend, invest. Na ya Mungu mpe fungu lake la 10. Sio la kusema Mungu nibariki kwa milioni 1 lakini fungu lako la 10 kata huko huko. Haiko hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikuambie wewe, kama unataka upate 2,000, hatarisha 1,000. Unataka upate 10,000, hatarisha 5,000. Unataka upate 100,000, hatarisha 40,000. Unataka kupata milioni, hatarisha 300,000. Maisha ni hivyo, ili upate hatarisha. Mkulima ni lazima ahatarishe mbegu kwenye nini? Kwenye ardhi, ili limletee mavuno. Na Mungu ni mwekezaji. Vile alivyovileta kwenye maisha yetu, anataka tuviwajibishe ili vilete mavuno katika maisha. Lakini nimalizie kusema hivi, katika maisha Mungu hampi mtu kupita uwezo wake. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mtu anampa kwa kadiri ya uwezo wake. Hawa watu kila mmoja alipewa kwa kadiri ya uwezo wake 5, kwa kadiri ya uwezo wake 2, kwa kadiri ya uwezo wake 1, na mwingine kwa kadiri ya uwezo wake akapewa 1. Kwenye maisha Mungu anatujua, kuna wengine mkipewa 1 ukipewa 5 utakufa, kwa maana uwezo wako ni mdogo. Kwenye maisha kuna wengine kabisa Mungu anajua uwezo wako ni 2, akikupa 4 atakuangamiza. Kuna wakati mwingine mshukuru Mungu kwa ajili ya uwezo wako, alafu muombe Mungu, mwambie Mungu nahitaji maongezeko, niongezeke uwezo wangu. Mimi kuna vitu nimemuomba Mungu miaka mingi hadi vile havijatokea. Huwa namwambia Mungu avitokee kwa sababu yamkini unaangalia uwezo wangu, kwa sababu anaweza kuviachilia kwangu vikanimaliza. Jina la Bwana libarikiwe. Binti yangu Grace ndo alikuwa wa kwanza kuniomba smartphone kabla dada yake. Baba nataka smartphone. Unajua nilimwambiaje? Nilimwambia wait. Kwa sababu majibu ya Mungu ni mangapi? Matatu kimwomba Mungu. Yes, no, wait. Ndio, subiri, hapana. Kuna wakati unaomba Mungu anasema hapana. Wewe ni mtoto wake, anajua uwezo wako. Kuna wakati unaomba anasema umesogea, na kwa mwanangu wait. Na kuna wakati anasema yes. Aliponiomba nikamwambia wait mpaka ufikie form 2.
Na ni kweli ilienda hivyo. Dada yake alipokuja form 1 amerudi likizo, nilikuwa napata shida na simu yangu kwa sababu anatumiwa ma assignment kwenye simu. Baba, baba nimetumiwa, baba nimetumiwa. Kufikia form 2 nikamnunulia simu. Yule anaanza form 1 anambia alikwambia wait mpaka form 2. Naye ndo nikafanyaje? Nikanunua. Mungu kwa kadiri ya uwezo ulionao. Nikupe ushuhuda huu ninapomalizia. Mwaka mmoja nikiwa niko Kibamba, mimi ni miongoni mwa Watanzania wachache walioanza kutumia simu kwa mara ya kwanza kabisa. Tena nilianza kutumia ule mchi wa sabuni unaitwa mtungi, ilikuwa ni kuweka hapa, ambao betri zikisha unaweza kuweka zile betri za hizi za microphone ilivyokuwa kubwa. Ndio nilikuwa nayo. Kibamba nilikuwa nikitembea nimeweka hapa, mtu anaona bonge la bosile. Mpaka nikaanzisha na kibanda cha nini? Cha simu. Mwisho nikaanzisha kikampuni changu cha kufyatua matofali na huku na kibanda cha simu. Nilipokuwa nimeweka hapo, kulikuwa na kijana anapika pick up, ni dereva tu amekodishwa na mtu anaendesha hiyo gari, anakuja kuchukua matofali pale kwangu. Huyo kijana siku moja nimekaa naye, wakati huo niko hivyo nimeokoka. Siku anasema mwanangu, anambeza mwanangu, ya siku ya mchana kama saizi mwanangu, limedondoka tairi pale Kibamba hospitali, pana mporomoko mkubwa, limedondoka matairi bwana pale chini mwanangu, nikadaka moja, nikaenda nikalibwenga, Kiswahili cha vijana, nikauza nikapata 200,000. Mwanangu, majira kama hii niko Manzese gorofani na mtoto mweupe. Anaongea hivyo, mimi na 200,000 mfukoni. Nikasema Bwana Yesu asante kwa kuniokoa. Mimi na 200,000 hazinisumbui. Lakini kuna mwingine 200,000 imemsafirisha mpaka. Nikasema je, hiyo hela kama ndio imemmaliza? Na ni kweli, nikiwa niko zangu Mbweni tena mtumishi yule kijana nikasikia amekufa kwa ugonjwa wa kisasa. Inawezekana ile ile 200,000. Kuna mwingine Mungu akikupa sasa hivi hutatulia. Yaani hata ibada hapo yaani utatamani utoke haraka. Sema amina wewe. Kuna mtumishi mmoja aliyepewa gari na kanisa. Alipopewa gari mama mchungaji anasema, akawa jamaa mchungaji hawezi kutulia tena nyumbani. Mara kurasini, mara yani kutwa mara misela, yuko chuo kikuu. Mama alikuja kanisani akasema, jamani, mnyang'anyeni gari baba. Mume wangu ili gari mmemleta la kumwangamiza. Wazee msininyang'anye ili gari. Mke wangu si unanipata nyumbani? Asante.